Habari za muda na wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yaliyojiri mezani kwetu hii leo. Uongozi wa soko la Magomeni jijini Dar es Salaam umewafikisha mahakamani wafanyabiashara waliohusika na uuzaji wa kuku waliokufa. Akiongea na Kurasa hii leo, mweka hazina wa soko hilo Bwana Yusuf Waziri amesema hivi sasa wameamua kuweka utaratibu maalum wa kununua kuku kutoka kwa wafanyabiashara wa mikoani ili kuepukana na hali kama hiyo.
Tumeweka utaratibu wa kila anayekiuka utaratibu wa kuchukua kuku wale, huwa tumeomba msaada kupitia manispaa kwa afisa wetu wa masoko. Tumepatiwa askari wa mgambo na hatimaye tukaweka doria na tumefanikiwa kuwakamata hao wanaojihusisha na biashara hiyo, wafanyabiashara watatu ambao si wafanyabiashara wa soko, ni kundi la watu waliotoka mitaani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hivi watu wanne wapo gerezani, watatu wameshahukumiwa kifungo.
Sisi ndio wa kwanza ambaye tunayepiga vita kuku ambao walikuwa wamekufa, kwa mfano mtoka mkoani wale kienyeji wale. Si unajua wanakaa siku nyingi, siku tatu, nne, si ndio? Unakuta kuku mmoja amekufa au wawili. Kwa wale kisheria tumeunda hapa kamati, kuna wajumbe, viongozi wa soko na baadhi ya wilayani pale mgambo, tunawaita. Njooni hapa, tunakamata, tunachukua wale kuku, tunawakabidhi mgambo wilayani pale. Sawa, wao kama wilaya ndio wana jukumu la kwenda kuachia moto au kuwafukia.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa msaada wa bidhaa za vyakula vyenye thamani ya shilingi milioni 24 na laki 5 kwa waathirika wa mafuriko yaliyotokea wiki iliyopita. Akikabidhi bidhaa hizo, Brigedia Kamanda wa Kanda ya Mashariki Sarili Yvonne Mihaiki amesema wao pia wameguswa na mafuriko, hivyo wanawajibika kuwasaidia waathirika wa mafuriko kwa njia yoyote.
Kuna taratibu tu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia ambazo zimeainishwa kisheria, ambazo inatakiwa zifuatwe kabla wanajeshi hawajaja kutoa msaada. Na mara baada ya maombi hayo kufika kwa wakuu na kuona uwezo tunao, majeshi yanapelekwa mara moja kutekeleza ombi hilo.
Tunaangalia uwezekano sasa wa kuwaombeni kama vile vile tutapata msaada kama mahema kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia ndugu zetu tutakapowaondoa katika shule hizi za msingi na sekondari, kupisha watoto wetu watakapofungua shule kuanza masomo yao kama ilivyopangwa. Kwa hiyo bado tutawategemeeni sana kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba mnashirikiana na serikali yenu kama ilivyo kawaida yenu kuhakikisha kwamba Watanzania hawa wanahudumiwa vilivyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tufikishie salamu zetu kwa mkuu wa majeshi. Tumefurahi sana katika michango yenu hii na sina shaka mtaendelea kutusaidia katika mengine mengi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel Tanzania imekabidhi zawadi mbalimbali pamoja na muda wa maongezi kwa washindi wa promotion ya mzuka wa Airtel iliyoanza Disemba 6 mwaka huu. Akikabidhi zawadi hizo, meneja uhusiano wa kampuni hiyo Bwana Jackson Mbando amesema mpaka sasa zaidi ya watumiaji 590 wa mtandao huo wameshajinyakulia zawadi mbalimbali zikiwemo simu za mkononi.
Kuna washindi 220 ambazo wameshashinda. Double line nafikiri ni hizi. Hizi ndio double line. Alafu 3210, hii ni 3210 tayari zimeondoka 140, lakini mzigo kama ambavyo unauona hapa wa kutosha. Alafu tuna Samsung S2 15. Kwa kweli hii na mimi naipenda, hii hapa ninaijua mimi hii hapa. Alafu tuna tablet, ule mzigo ambao kiukweli kabisa kila mtu anaufikiria, hata mimi mwenyewe nauwaza. Tablets zipo za kutosha.
Hayo ndio tuliojaliwa kukuletea kutoka meza ya Kurasa kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Mary Goret Richard. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.